Nani amekuambia eti Ebola patients or victims eti watolewe Amerika? Amerika inasema hatutaki hii ugonjwa isambazwe hapa. Wame isolate those people. So wamekuja kudump in the country in your presence. Alafu wewe ndio unakubali. Mpaka wengine wamesema wewe ndio ulienda kurequest hiyo quarantine facility ijengwe hapa. Siasa ni ngumu. Sasa mimi naanza kujiuliza ni 53 million Kenyans were wrong ama ni William Ruto is wrong? Inaweza kuwaje wewe ndio unatuamulia hizi vitu zote courtesy because you are president na katiba maybe na kuruhusu mahali unateka advantage ya hiyo katiba to make such decisions in a wrong way. William Ruto, this is another blunder. Tena umekosea zaidi. You have been hearing me ask you, who are your advisors? Hii now it's beyond repair. You can't help. Huwezi saidika. Hey, hii kiti cha urais haikuwa rahisi. Hii kiti cha urais ilikuwa ngori. Unamaliza miaka 5 ukiteseka kuwa president because of your recklessness. Sasa aje nikuulize hapa mzee, nakuuliza very simple question. Iko familia ambayo watu wamegonjeka, kuna familia ingine watu hawajagonjeka. Unatoa mgonjwa kwa familia ya watu wamegonjeka, unapeleka kwa familia yenye watu hakuna mgonjwa kule, aenda kusambaza ugonjwa huko, and unaweka signature kama president. Alafu we have 13 months to elections na unafanya hii kitu deliberate. Hata kama kuna mtu by the way, wale watu wachache walikuwa wamebaki kwako wa two term hapa nje wameanza kusema ukweli, Nruche, you have been telling us eti Ruto amelemewa, Ruto ako na shida. Sisi tunaangalia unaongea ni kama siasa. Leo tumekuja kuconfirm there is something fundamentally wrong na William. Sasa wamesema, na mimi nakuuliza hapa, nani amekuambia eti Ebola patients or victims eti watolewe Amerika? Amerika inasema hatutaki hii ugonjwa isambazwe hapa. Wame isolate those people. So wamekuja kudump in the country in your presence. Alafu wewe ndio unakubali. Mpaka wengine wamesema wewe ndio ulienda kurequest hiyo quarantine facility ijengwe hapa. Siasa ni ngumu. Sasa mimi naanza kujiuliza ni 53 million Kenyans were wrong ama ni William Ruto is wrong? Inaweza kuwaje wewe ndio unatuamulia hizi vitu zote courtesy because you are president na katiba maybe na kuruhusu mahali unateka advantage ya hiyo katiba to make such decisions in a wrong way. Juzi hapa ukaforce your way to finance bill 2024. You saw what happened. Na nilikuwa nimekuona nikakwambia wachana hii finance bill. Sasa hivi as I'm speaking to you, majority Kenyans finance bill 2026 hawaitaki. Nimeona bado unaisukuma iende your way. Yaani hukuona kuwa vijana walikuwa wamefika parliament, walikuwa karibu tu kidogo hivi. Huyu baba amelala hapa, Raila Amolo Odinga akakusaidia, wangekuwa State House. Sasa hivi tungekuwa tunaongea past tense story ya wewe kisiasa, ungekuwa sasa nyumbani Sugoi. Maybe God gave you the second chance. Ndio hii tena unasquander hapa na Ebola. Ebola imekumaliza kabisa. Hii story ya Ebola hii imekumaliza. Hey, the truth is Hii sasa nayo is either you want to haribu kabisa uende ukiendanga, ama you have made the decision in your mind kuwa hautaki kiti ya urais tena, umesurrender, umedespair. That's why you are forcing your way. Ama kumekuwa na confusion hata ujielewi we mwenyewe mahali tunatoka na mahali tunaelekea. Najua I'm speaking as a concerned citizen. Things are not headed the right direction. Kenyan, share this clip. Ifike kwa Ruto, ifike kwa kila Mkenya. Muelewe kuwa lazima usimame na nchi yako. Enruche, next episode nakuja and follow me back. William Ruto, mimi Enruche ni msema kweli. And Kenyans, share this clip because imefika mahali lazima sasa niongee wazi. Mbona the US inaruhusu, inasema ni riski kwa nchi yao kuwa na wagonjwa wa Ebola, lakini ni sawa kwa Kenya kuweka wagonjwa wa Ebola? We have a president William Ruto, unaruhusu Amerika kufanya Kenya dump site ya watu kama hawa. Kuna vitu kadhaa hapa nataka Wakenya waelewe. Sisi tumeshindwa mambo ya kuimplement mambo ya universal health care. Health is not affordable in our country. Someone is seated somewhere, even we're asking SHA. Kenya can't implement SHA. Nchi zingine unaenda unatibiwa, unarudi nyumbani, irrespective umeenda hospitali gani, unarudi nyumbani comfortably. Hizo ndio zile nchi zimeendelea. Kwetu hapa hatuoni kama healthy issue is a big thing. Someone can make a decision from his comfort zone, aseme kuwa leta hiyo facility hapa sababu ameangalia pesa. Acha nikwambie hii kitu, kama umekubali iingie Kenya kwa akili yako na ukaona vizuri hii kitu inaweza sababisha shida kwa Wakenya, lakini ukairuhusu tu iingie, you will pay for it. You will pay for it. We may not have power. We may not have these systems. We may not be close to deep states. But the faith we have in God, He will revenge for us. The way people of Kenya are crying, na nyinyi mipangilio yenu naiona kwa mbali sana. This thing might be associated with politics in it. There are some things hapa lazima Ruto, mimi nitakwambia ukweli na nitasema mapema kama Enruche. Na unanijua mimi huwa nasemanga ukweli kwa siasa. If there is any plan of bringing a lockdown to Kenya, forget it. It won't work. It won't. Wakati wa Uhuru Kenyatta ilifanya kazi sababu hatukuwa tumesoma some lessons. Pili, if there's anybody who will use Ebola issue as an excuse to 2027, forget about it. Three, nimeona Duale akisema hakuna haja ya kufanya mambo ya health, mambo ya public participation. Kama mtafanya kipindi kipindire for political cause, and that's why you are evading, you are avoiding public participation, if the quarantine facility to be put in place or not, hiyo mtaiona kwa macho yenyu how people of Kenya will react. Juzi Ruto umeona maandamano ikifanyika Laikipia, watu hawataki mambo ya quarantine facility. There is some truth watu wanajua about this thing. Mimi kazi yangu ni kuambia ukweli kulingana na the information I have from the ground and the research I have. In fact, as I'm speaking to you, people of Kenya are very much ready. Hakuna mambo ya biashara inafanya kazi, hakuna jobs in the country, investors wametoroka wote, people are getting money hand to mouth. Ile kidogo umepata unakula, hauna jinsi ya kumove forward. People are unable to pay school fees. People are struggling outside here. They can't even pay bills. Before you talk of The quarantine facility ya Ebola. Kuna basic diseases, other chronic diseases ziko within our people that the government of Kenya cannot manage malaria. Government of Kenya cannot manage cancer. Government of Kenya cannot manage, yani ukisikia tu baridi upelekwe dispensary, hata unakosa madawa. People can't pay bills in hospitals. Lakini you are focused on an emergency of Ebola. There is some reality people have discovered here. As much as government may like to play kipindire ama may like to play venye inataka, na hiyo ni opinion yangu and I'm entitled as a citizen. I pay taxes and it's good people to have this information. There are more things we need to know behind the deal ya Ebola facility in Laikipia. There are more details Kenyans are asking, they want to know. Sifai kupitia kwa mbunge ndio niseme hii maneno. Sifai kupitia kwa elected leader for me to say these things. In a modern society, I can communicate from here. Kenyans, share this clip because tunataka kujua ukweli wa maneno. Na kama kuna mtu ako na mpangilio ya kuleta mambo ya lockdown in the country on the ground of Ebola, ama kuna njama ya kupush elections ya 2027 on the ground of disaster management, hizo vitu zote nimewaambia mapema. Heri mjue maandamano itafanyika haijaionekana in the country because of those things. Utaenda kufungia nani kwa nyumba at lockdown, ama muahirishe uchaguzi, watu waendelee kukaa kwa shida na bado wamechoka. Mimi nimewaambia Enrucho, unajua mimi ni msema kweli. Wait for the next episode, lakini Kenyans, share this clip and follow back.